Bro. Hivi wewe ni nani unaingia maongezi ya wanaume?
Umetukuta wanaume tunaongea, tulia. Hebu acha ndili na mwali wangu. We vipi?
Tulia nikwambie brother.
Oh, asikie wewe nani mwali wako nani wewe?
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Huyu bwana chukulia poa huyu.
Ah, wewe tulia tulia tulia. Chasu tulia. Sikiliza brother, mimi nikwambie. Kwa taarifa yako yote ambayo ulikuwa unazungumza hapa na Chasu, nimeyasikia nikiwa pale.
Sikiliza.
Huyu Ashley, hakuna mtu asiyejua kama ndio ulikuwa unatembea naye.
Kuma babake, wewe mwanangu sikiliza. Nini? Usinipande kichwani wewe.
Lazima nikupande kichwani.
Usinipande kichwani.
Kwani vipi?
Anza kuzingua.
Jaribu.
Oya, oya, oya.
Tulia.
Oh, asikia nikwambie.
Hivi wewe? Yaani wewe unatembea na bwana wangu, pia unamsaliti kakaangu. Hivi una akili timamu kweli wewe? Msaliti mkubwa wewe.
Nisamehe shoga yangu, ndio maana nipo hapo kukiri makosa yangu. Nisamehe. Kuna kitu nataka tukifanye
Wewe jishikilie wewe. Unafanya nini na mimi? Msaliti mkubwa wewe.
kuhusu Pablo.
Utafanyaje?
Niache. Nesi, yani sijui nikwambie nini shoga yangu. Sasa yule kitu nataka tukifanye sawa? Yule mimi naweza ametuchanganya kitu pamoja. Mimi nahisi shoga yangu. Wewe, yani kwanza sio shoga yangu, zaidi ya shoga yangu ni wifi yangu. Cha kufanya sasa, fanya hivi. Sawa.
Ulivyokuwa hivyo wewe saliti. Alafu unaniambia kitu kama hicho. Ni yako nini? Unisaliti tena, si ndivyo?
Akusaliti tena shoga yangu, yani nakuahidi. Sikujua mimi wallahi sikujua. Naomba nisamehe tu, yani kwa ile makosa mimi sikujua.
No. Haya.
Ya, sawa, baadaye.
Ona nanipa adhabu, mfunile hai, penzi na hema kwa tabu. Aya, kutwa nazidisha gubu, hata hayauoni, na unasema ni kuko.
Nakuona Mr. Ronaldo CR7. Bwana wewe, nataka nikuulize kitu kimoja. Maana ushajifanya Ronaldo unapiga mguu mguu. Umeanza na dadangu umemliza sana. Sasa hivi umeingia kwa mpenzi wangu. Sasa sijajua unanitafutia nini mpaka sasa hivi.
Hivi mwanangu, mbona huishiwi visa? Mbona huishiwi mikasa? Nimetembea na dada yako sawa, nakubali. Huyo mpenzi wako yupi?
Yaani sasa hivi unatembea na watu mpaka ushawasahau majina. Mpaka uone kwa sura ndo unawakumbuka. Sivyo?
Anyway,
Witness unamjua? Jina gani?
nisikilize mwanangu. Unajua ufanye muda mwingine uje kwa mambo ambayo yanamata. Kama unakuja kwa michongo na kunipa dili, njoo nipe dili, njoo nipe michongo. Sio masuala ya wanawake. Hapo wanawake wapo tu, wapo kwa ajili yetu. Eh? Kile ndo kiburudisho chetu. Hapo ndo kuna una mind. Nisikilize mjomba, kama huna mdomo wa kuongea nao vizuri, ni bora ukae pembeni. Mimi nafikiri siku zote wanaume tunatumia akili, ila wewe nina mashaka na wewe.
Kwa hiyo umeamua kunizalilisha. Kwamba unamaanisha kwamba labda mimi sina nini? Sijakuelewa pointi yako.
Unaona kule nikotoka? Kule nimetokea chooni.
Nimetoka huko kufanya usafi ili niwahi ndani nibadilishe nguo nikafanye majukumu mengine. Alafu mimi sio kula kulala kama wewe. Mimi ni mtu ambaye kwanza naona kama sikiliza mwanangu, siku nyingine unapokuja nyumbani kwangu, hebu kuja na point. Hayo masuala ya wanawake yaache huko. Ukija hapa njoo na point. Sijui unanielewa?
Nisikilize. Mimi huwa siongeagi sana.
Kwa unataka kufanya nini?
Sikiliza mwanangu. Nikirudi tena mara ya pili sitaongea tena.
Ona nanipa adhabu, mfunile hai, penzi na hema kwa tabu. Aya, kutwa nazidisha gubu, hata hayauoni, na unasema nikukome. We hauna haya usoni, usoni. Pen of love, pen of love.
Tatu tatu hapa au vipi?
Uhakika.
Tatu tatu hapo. Oya, hapo ni yoyote. Tulia basi, mimi hapa mdogo wangu, mbona kwa hivyo? Tulia hapo. Tulia hapo mdogo wangu. Shika bwana. Cheza hapo.
Alafu msinipelekeshwa jomba.
Kali huko. Ua. Oya mdogo wangu. Chaso. Chaso. Vipi mbona kama hivyo? Shida nini?
Kwa kaka, sijielewi hata nina jinsia gani.
Kwa nini unasema neno kama hilo? Tatizo kubwa ni nini labda?
Hivyo nampata ule mshikaji tuliogombana naye kule kwenye kijiwe Nongwa.
Namkumbuka.
Basi maneno alionitolea siku ile yananikosesha amani kabisa. Kuna muda najiona nina hatia katika kifo cha Ashley. Aliniletea taarifa za mimba. Baada ya kuzikataa nikasikia taarifa za kifo chake.
Labda mimi nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukifahamu. Unajua kiukweli kabisa yule mwanamke alikuwa hajatulia kabisa. Hivi unamkumbuka yule Pablo ambao mlipishana naye kauli siku ile? Sasa basi yule bwana alipelekewa taarifa za mimba na yule mwanamke akaikataa. Isitoshe akamfukuza kabisa. Haikuishia hapo. Hata katoga naye mwenyewe hivyo hivyo alipelekewa mimba akaikataa.
Kwa hata akatoka naye katembea naye.
Ndio, ndio huyu huyu katoka naye yule mwanamke. Kapelekewa mimba akaikataa.
Blaza.
Nini?
Kaka.
Ha.
Kaka, sitaki mazoea na wewe.
Yaani
Yaani mwanangu mimi leo nateseka na nafanya kazi zote. Sasa umekuwa unasemaje? Unasemaje?
Nenda bwana.
Shamba nini?
Nenda bwana, nenda.
Oh, sikia mwanangu nimekumaindi kinoma.
Wakatoka nenda.
Kazi nje
Nenda mwanangu, nenda.
Habari njoo tuonyeshane sasa. Ah, njoo tuonyeshane.
Nenda. Nenda bwana.
Tembea wewe mshamba nini?
Wakausha basi mwanangu, mbona hivyo babu? Kausha. Haya mambo yapo.
Tembea kofia kama mvuvi.
We vipi? Shida nini?
Sikutegemea kama ungekuwa mkatili kiasi hicho.
Laiti kama ningelijua mapema nisingekukaribia.
Unataka kumaanisha nini?
Pablo, umeamua kuharibu mahusiano yangu. Umeamua kuchezea hisia zangu. Umeamua kunigonganisha mimi na shoga yangu. Yule sio shoga yangu tu. Yule ni zaidi ya shoga yangu, yule ni wifi yangu. Kwa nini? Kwa nini lakini kwa nini?
Ama kweli nimeamini wanawake nyinyi mwalimu wenu ni vipofu. Hivi ungekuwa unajua kwamba unampenda huyo bwana wako, sawa, unamthamini huyo wifi yako, uliweza vipi kuja kutembea na mimi?
Sikiliza kwa umakini. Kama kakake Batuli akiniacha, kama nikiachana na mume wangu, nitakachokufanya.
Kidole na macho, hebu niachie nisikilize. Yaani unathubutu kuja kuni... Oya, sikiliza. Tangu nizaliwe mpaka nafika umri huu sijawahi kushikwa shati. Sio wewe wala mtu yoyote. Huku unakokwenda unataka kuvuka mipaka. Sijui unanielewa? Nitakuwasha vibao. Halafu hapa mtaani watanishangaa. Oya wewe, nisikilize. Kama umekuja huku, yaani kama umekuja kwangu uje uniburudishe, njoo ukiwa timamu. Lakini kama unakuja na maneno yako ya kupayuka payuka, yaishie huko huko. Sijui unanielewa? Mimi sio mtoto mdogo mpaka unichanganye changanye kuja unanishikashika. Wewe unanishika, unanijua mimi? Wewe unanishika unanijua? Wewe. Wewe vipi?
Habari madam.
Salama?
Kuna mtu namsubiri hapa?
Hapana.
Okay. Vipi, unaweza kaniruhusu nikakaa chini nikaongea mawili matatu na wewe?
Bila shaka, karibu.
Okay. Asante sana. Mbona unakaa una huzuni sana? Shida nini? Mawazo? Yaani mtu ambaye una furaha.
Hamna, niko sawa.
Sio sawa hiyo. Okay. Kwa majina naitwa Ibrahim. Ila kwa jina lingine AKZ tunajua tena. Wananiita White. Sijajua mwenzangu naitwa nani?
Mi naitwa Lulu.
Lulu. Okay. Asante. Jina zuri sana.
Ha? Kweli kabisa nimeamini yale ambayo nilikuwa nasikia kule. Hivi nyewe wanawake, Mpewe nini katika dunia mlizike? Eh? Ah!
Ah, brother.
We. Ah, tena wewe kaa kimya kabisa. Unatema na wake za watu. Leo wewe ndio kunipandisha mimi kifua. Eh? Ha? Alafu Amina. Amina. Hivi wewe
Unapigaje?
unamjua wana nani huyu?
Unapigaje huyu? Hivi unampigaje mwanamke?
Unamjua nani huyu anakuuliza?
Mimi nakuuliza unamjua huyu nani?
Yaani mimi unanipiga?
Una
Unanipiga mimi?
Tulia. Hapo leo mimi nitakuonyesha leo.
Wewe unanijua unanisikia wewe? Wewe unanijua unanisikia nakwambia.
Unampigaje mwanamke mbele yangu? Dharau gani unanionyesha?
Oya. Hebu jua.
Em, tulia.
Wewe.
Eh,
Tulia wewe. Sikiliza nikwambie. Kwanza nyumbani. Twende nyumbani.
jamani! Kwani nini? Yaani niache bwana.
Twende.
Ona nanipa adhabu, mfunile hai, penzi na hema kwa tabu. Aya, kutwa nazidisha gubu, hata hayauoni, na unasema nikukome. We hauna haya usoni, usoni. Pain of love, pain of love, pain of love, pain of love.